Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa Ibun Jazar TV popote pale ulipo, karibu katika matangazo yetu leo mchana, ukiwa nami Hamza Shaban Lusambo, na leo tupo katika shule ya Ibn Rushd Sekondari iliyoko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Leo utashuhudia maandamano ya amani ya vijana wanafunzi katika shule hii wakiambatana na walimu wao pamoja na watumishi kuelekea katika kituo cha mayatima cha Ihsan, ambapo huko mengi yataweza kufanyika na yataweza kutokea, na kukaribisha kusema karibu uwe nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mimi Hamza Shabani Lusambo nikiwa na kameramani wangu Muhammad Isa Gingi, karibuni. Safari yetu ilianzia shuleni Ibn Rushd ikiandamana na maandamano ya amani yaliyojaa mabango ya kila aina yenye jumbe mbalimbali. Tukiwa pale uwanjani kabla ya safari, kiranja mkuu wa wanafunzi akatoa iliyomo moyoni mwake.
Kwa jina ni Imran Hafiz Suleiman, ni kaka mkuu wa shule ya Ibn Rushd Secondary School. Alhamdulillah, tumeanzisha mfuko wetu wa mayatima ukiwa na kiwango cha milioni 1 tangia uanzishwe. Leo ndio tua yetu ya kwanza, tunaenda kuwatembelea ndugu zetu mayatima. Ni mfuko wa kheri ambao umeanzishwa na sisi wenyewe watoto wa Ibn Rushd Secondary School. Allah tufanyie wepesi tufike salama, tuwaone wenzetu ili mradi tupate kuwafariji wao. Kwa hiyo kama ndugu zangu Waislamu, sisi kama sisi tunaguswa na jambo hili. Mayatima ni wengi mitaani, katika vituo, twendeni tukawatembelee. Mwenyezi Mungu atatuona. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Najma Awadh, msichana wa kidato cha pili katika shule ya Ibn Rushd, anaeleza jukumu la wana Rushd na jinsi gani walivyojipanga katika kutekeleza jukumu hili la kuwalea pamoja na kuwasaidia watoto yatima.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm here as a student of Ibn Rushd Secondary School. We are very happy to tell you about this day of today. This day, it's our special day and it's our lucky day because we are going to meet with our fellows, those are orphan. As the school of Ibn Rushd, we are very happy to go and join to them. With them, we are going to spend this special day with them. We are going to spend our emotion and our time with them because it's a very good thing to go and spend with them. As we know, all the members of Ibn Rushd, teachers, students, headmasters, and everyone has lost all of their time to go and spend this day with them. Thank you.
Hatimaye ziara ya kuelekea katika kituo cha mayatima cha Ihsan inaanza, na muda si mrefu tunawasili kituoni Ihsan kilichopo Kibada jijini Dar es Salaam. Tunapokelewa na watoto yatima kwa furaha na shangwe. Hatimaye harakati mbalimbali zilianza. Jambo la kwanza kabisa lililoanza, Quran tukufu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya bunay inni ara fil manam anni adhbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni in shaa Allahu minas sabirin. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Baada ya ufunguzi huo, hatimaye baadhi ya mambo yakawa yameanza. Zoezi la ufuaji, walimu, wanafunzi pamoja na wafanyakazi, lakini pia kulikuwa na tukio la uoshaji wa vyombo, ufagiaji wa vyumba, upangaji wa nguo pamoja na usafi wa aina yake. Licha ya tukio la ufuaji pamoja na usafi kwa ujumla, tukio la uchinjaji pia likafuata. Wakati tukio hilo la uchinjaji likiendelea, furaha, shangwe pamoja na ndirimo za wana wa Rushd dhidi ya watoto yatima zikawa zinaonekana. Wanafunzi wa kike na wa kiume wa Rushd walionekana wakiimba kwa furaha na shangwe, huku wakiwa wamewabeba watoto yatima kuwafariji pamoja na kuondoshea huzuni ndani ya nyoyo zao. Ipi kauli ya mama mlezi wa kituo hiki cha mayatima cha Ihsan?
Lengo kuu la Hisani ni kuwasaidia watoto yatima wapate nao malezi stahiki kama watoto wengine wenye wazazi wao, upendo, elimu bora, na waje kuwa watoto Wengine ambao kuja kujisaidia wao na familia kwa ujumla.
Katibu wa shughuli hii ya leo Hamza Lusambo, ambaye pia ni makamu mkuu msaidizi wa shule ya Ibn Rushd, alikuwa na haya ya kusema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat. Ndugu zangu, mchakato huu haukuanza leo. Mchakato wa haya yote haukuanza leo, isipokuwa mchakato ulianza tarehe 1 mwezi huu, ambapo wanafunzi pamoja na walimu na watumishi kwa ujumla tuliamua kuanzisha mfuko kwa ajili ya mayatima. Tunatamani siku moja kwa ushirikiano wetu hawa watoto wote wawe na bima za afya. Na hii inawezekana tukiungana pamoja. Mimi nitakaposema ninatoa 20,000, mfanyakazi mwenzangu akasema anatoa 20,000, tunaweza tukapata bima moja ya mtoto mmoja, bima ya 50,000 mia ngapi? 50,400, tunapata bima ya mtoto mmoja. Na hili inshallah hatusemi sana, ila Allah tuwafikishe tulifanye. Tuanze na bima. Baada ya bima ifikie hatua basi baadhi ya watoto tunawafadhili sisi kama Ibn Rushd, wanafunzi na walimu na uongozi, tunawafadhili watoto katika kusoma shule nzuri kama Ibn Rushd inshallah. Baada ya hapo naomba nimkaribishe Alhabibi meneja wetu wa shule Alhabibi Sheikh Sheikh, kaacha kazi zake kwa ajili yetu, aweze kumkabidhi mama yetu na uongozi wa hisani kwa ujumla zawadi za wanarushdi. Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa ba'di. Kwa niaba ya uongozi wa shule niseme kwamba moja ya vitu vikubwa kabisa vinavyofanyika katika vituo vyetu haibaki pekee kwa watoto kupata matokeo mazuri, kwa maana kufaulu kwa division 1 na 2 wakawa wameenda vyuoni, bali pia tunatumia fursa hiyo kuhakikisha kuwa tunawalea katika maadili yale ambayo yalioelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi nimeambiwa nizungumze machache sana kwa niaba ya shule. Aliyekuwa juu kwa maana ya kiongozi wetu ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya The Holy Quran Memorization, Sheikh Uthman Kaporo, kama mlezi wetu wa shule hizi, anatusisitiza mara kwa mara kuhakikisha kuwa tunawaangalia watoto yatima. Allah amlipe Sheikh Uthman Kaporo, moja ya tabia njema ni hii aliyotufundisha. Lakini pia nitoe wito, lisibaki tu katika mashule ya Ibn Jazar na Ibn Rushdi, jamii kwa ujumla yake iangalie vituo kama hivi, ihakikishe kwamba inaweza kusaidia na kuweza kwenda kujua matatizo mbalimbali waliokuwepo katika vituo kama hivi. Lakini pia si lazima watoto waende kwenye vituo tu moja kwa moja. Kuna haja ya wale Allah aliowajalia riski katika majumba yao wawe nao mmoja, wawili, watatu. Hailazimu sana kwamba lazima wote wakae vituoni. Wale Allah aliowajalia uwezo mdogo, basi wachukue wawili, wachukue mmoja, wachukue watatu, waweze kuwalea. Wale ambao hatujajaliwa kabisa, uwezo wetu ni mdogo, basi tuwatembelee sehemu kama hizi.
Hatimaye ziara yetu iliishiwa kwa kuombewa dua maalum na watoto yatima katika kituo cha Hisan.
Rahmani Rahim. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar qina adhabal qabr. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imama wa nura.
Ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV popote pale ulipo, ninatumai utakuwa umejifunza vilivyo kunako tukio zima la ziara hii adhimu ya mwanafunzi wa Ibn Rushd Secondary School katika kituo cha Hisan kilichopo Kibada, wilaya ya Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya ya ziara hii, ni mimi Hamza Shaban Lusambo, mtangazaji wako mahiri wa Ibn Jazar TV, bila kumsahau Al-Akhi Gingi cameraman na mkurugenzi wetu wa habari Al-Akhi Riam, na kutakia kila la kheri na utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.
Asanteni, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya Ibun Jazar TV. Kwaherini.